Kumekuwepo na changamoto zinazosababishwa na watu wachache ambao wanatumia mitandao kutekeleza matukio ya kihalifu mitandaoni na hivyo kulazimu wakati mwingine serikali kuchukua jitihada za makusudi za kuhakikisha zinawalinda wananchi na anga ya mtandao ya nchi inabaki kuendelea kuwa salama. Aidha, kwa kuwa anga ya mtandao haitambui mipaka ya kijiografia, changamoto ya uhalifu wa mtandao imekuwa ni ajenda ya kikanda na kimataifa, ambapo zimeanzishwa jitihada za mashirikiano katika usalama wa mtandao, hususan katika miongozo ya utungwaji wa sheria za usalama mtandaoni, kujenga uwezo wa wataalamu wetu na kubadilishana uzoefu wa mbinu za kukabiliana na uhalifu mtandaoni. Nchini tumefanya mengi, ikiwemo utungwaji wa sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022. Zote hizi ni jitihada za serikali kuweka mazingira mazuri ya anga ya mtandao nchini. Pamoja na jitihada za kuhakikisha sheria zinakuwepo, bado kuna mwanya mkubwa wa uhalifu mtandaoni unaosababishwa na udhaifu wa kibinadamu. Mathalan, kuamini watu kwa haraka, kujisahau, kuwa wepesi kutaka kusaidia na kadhalika. Ili kuwalinda watumiaji wa mtandao, ni muhimu kuwajengea uelewa wa namna ya kuwa na matumizi salama ya huduma za bidhaa za TEHAMA. Katika jitihada za kuwalinda watumiaji wa mitandao, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania yani TCRA, Baraza la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano TCRA CCC, Jeshi la Polisi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Benki Kuu ya Tanzania na wadau wengine katika sekta ya umma na sekta binafsi nchini inaungana na ulimwengu kuadhimisha mwezi wa elimu kwa umma ya usalama mtandaoni ambao hufanyika mwezi Oktoba kila mwaka tangu mwaka 2004. Kwa maadhimisho ya mwaka huu wa 2023, kauli mbiu ni rahisi kuwa salama mtandaoni. Kauli mbiu ya mwaka huu 2023 rahisi sana, ni rahisi kuwa salama mtandaoni. Lengo la kutoa elimu kwa umma ya matumizi salama ya mtandao kwa watu binafsi na taasisi, lengo lake ni kupunguza matukio ya uhalifu mtandaoni kwa kujenga uelewa kuhusu mbinu zinazotumika kufanya uhalifu mtandaoni, namna wanavyoweza kubaini mashambulizi ya mtandao na masuala gani wanayoweza kufanya ili kujikinga dhidi ya uhalifu wa mtandao. Ni wito wangu tusaidiane kuelimishana na kukumbushana kuzingatia matumizi salama ya mtandao ili sote tuwe salama mtandaoni, kwani kila mmoja akipata elimu hii na kuhakikisha kuwa ni rahisi kuwa salama mtandaoni, basi itakuwa salama. Katika maadhimisho ya mwaka huu, timu ya wataalamu itazunguka katika baadhi ya mikoa na hasa mikoa yenye wahanga wengi wa uhalifu wa mtandao, na kwa kushirikiana na vyombo vya habari nchini tutatoa elimu ya matumizi salama ya mtandao ili kuwezesha umma wa Tanzania kuwa salama mtandaoni. Baadhi ya masuala muhimu ambayo katika maadhimisho ya mwaka huu tutajikita na kuzingatia ni pamoja na kuwezesha multi-factor authentication ili kulinda account zetu mtandaoni. Ya pili, matumizi ya nywila au password thabiti pamoja na program za usimamizi wa hizo password, kusasisha program zote za vifaa vya TEHAMA ikiwemo simu za viganjani, kompyuta na kadhalika. Lakini tutaendeleza kampeni ya futa delete kabisa, kutambua na kuripoti kuhusu udanganyifu mtandaoni. Ukipokea jumbe ya kitapeli au simu ya kitapeli, itume kwenda namba 15040, 15040. Na hapa nisisitize muhimu watu waripoti matukio haya. Tunakutana na watu wengi wanalalamika baadaye ya kuyaripoti matukio haya.
Huu ni uhalifu na unapaswa kuripotiwa. Na mwisho, nataka kutoa wito kwa watumiaji wa huduma za mawasiliano, huduma za mtandaoni. Usiamini simu ya mtoa huduma wa mawasiliano ambayo sio namba 100. Watu wengi wanapigiwa simu wanadanganywa kwamba wanaopiga simu ni watoa huduma. Kama sio namba 100, huyo ni tapeli, na kwa sababu ni tapeli, mripoti. Ninawatakia kila laheri katika matumizi bora na salama ya mtandao. Ninasisitiza, ni rahisi kuwa salama mtandaoni. Chagua upande salama, achana na upande usio salama.